Okay.
But there's levels to being broke. There's a broke and then there's like, oh, kuna broke au I'm broke.
Kwa hivyo
Alafu kuna ko broke.
kuna ile kwa broke, kwa mfano kama ni usiku, ni ile broke ile saa 9 usiku, ile giza liko yani
Tuseme hivi kijana.
Giza nene.
giza nene.
Tuseme kama ni kikombe kimevunjika huu mkono peke yake, afu kuna kule kivunjike kabisa chote.
Sasa ile kuvunjika yote hiyo ni broke ile ya ndani, lakini kuna hii,
Nakusoma.
Hata wewe huzijua.
there is something we can fix. Kama ni is a small crack, you understand? So being broke basically ni mtu ambaye like huwezi in a relationship, vile nimesema, huwezi fund our needs.
Kaka G.
Yaani we couple, yani hapo haina Samsung wala iPhone. Tena mnatarajia Valentine mpelekane out.
Ali mnatarajia kwa harusi yenu tule pilau.
Tutashibaje na hakuna iPhone.
Hakuna Samsung kwa couple na hakuna iPhone. Na tudanganya bwana.
Kuna Matek na Maitel.
Kama ina iPhone hiyo ni chama.
Aya.
Hujambia viti.
Hiyo ni chama cha merry go round.
Cha merry go round. Kwa hivyo mmoja anabwagiwa kesho,
Mwingine kesho
Mwingine
mwingine kesho
kutwa.
kesho kutwa.
kutwa. Na kaka G.
Kaka G, tumekutana tena.
Bwana, last week nilikuwa pagumu bro.
Bwana, zamani bwana. Ulikuwa peke yako hapa kaka G.
Pagumu, pagumu.
Aya.
Nilikuwa na mwamba fulani amekaa hapo, alafu mwingine amekaa hapo.
Huyu kijana hapa nilimuona amenyamaza sana.
Amekaa kimya sana huyo.
Aliogopa kamera ama ni nini shida?
Alisema ni mara yake ya kwanza.
Okay.
Mweleweni, mweleweni.
Alinyamaza sana mpaka nina watch nasema mbona sikuwa bwana.
Safari yako ilikuwaje lakini?
Safari yangu ilikuwa vizuri kaka G.
Ulienda introduction?
You are making a story kaka G.
Sikuwa niseme hiyo lakini si ulikuwa umeniambia unaenda intro, mimi nikamwambia basi
Hapana bwana.
Oh.
tangulia.
Aya. Sasa naenda intro bila wewe, labda intro.
Acha mimi nikaendeleze kipindi.
Usilenge hiyo story, ulienda introduction or no?
Wanja, how have you been?
Si labda alienda introduciwa tu mahali.
Wanja, tuachane na intro. Intro mtataka mniingilie sana.
Hiyo iko kando kidogo, but I've been okay, I'm fine.
Yes.
Happy to be back.
Yeah, ni kitambo tu.
Yeah, for the second time, for the second time.
Yeah, sema asante.
Asante wewe.
So Valentine is coming, Wanja.
Tupe asante.
Where's your boyfriend?
Lonely. That's a tough one.
So ngoja tunatarajia kukuona umevaa gauni fresh
Yeah, red.
Yeah, red then
ya red unapelekwa. Oh.
TP Production iko na offer by the way ya
Upigwe picha na mpoa
Niko na swali
Valentine kabisa.
na mubaba.
ufike hapo.
Yeah. Unaona, kwa hivyo pata mbaba 3,000 tu. Nenda mnapigwa picha,
Fresh.
Hizo vitu hatuweki kwa internet hizo vitu.
maua yapo, location ipo, mnapigwa picha na TP bwana.
Be proud of your mubaba.
Acha nikwambie. No. Acha nikwambie. Acha nikwambie. Na mnisikize vizuri, mnisikize.
Okay.
Selfie zake ni I miss my wife in Jesus.
In Jesus name.
Okay. Acha atuambie.
Usipende kuclaim mtu mapema, unaona? Unajua watu wengi huwa wanakosea hapo. Kitu ni 2-3 weeks old, 1 month, ndio huyo una claim mtu kila mahali, Instagram, social media. No. Sasa hapo next Valentine's kuna mwingine mtanijudge.
Wewe ownership lazima tujue wewe ndio
No.
Kwa
You can
mwenyewe.
hivyo nataka hiyo offer TP iende tu hiyo.
Acha iende.
Sasa basi tupe sisi 3,000, tupe sisi 3,000.
2026. 2026.
Mimi nadhani naweza zitumia.
Tupe hizo 3,000.
Naweza zitumia kwa hiyo shoot ya couple ama gama nini?
Hiyo shoot anaweza zitumia kaka G, na muamini
Kwa hiyo shoot ya couple.
Sasa wewe you show love to your girlfriend at my expense.
huyu.
Si wewe si umesema kwamba hutaki kutumia?
At my expense. Ah, no, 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 no.
Wewe si umesema hutaki kutumia? Mimi
For other uses ningekupatia, lakini nikupatia uende shoot na manzi yako.
basi nipe nikampatie mtoto wangu acheze.
3,000.
Nikampelekea mtoto wangu akacheze mahali.
Offset.
Uko poa?
Ndakupatia.
Nakuona mwenyewe umerudi tena, bado uko vile vile.
Uko free. Vile vile aje.
Urembo yani top notch, bado uko uko.
Oh. Okay. Unajua kama hiyo comment iko?
Mbona umeshtuka na wewe bado uko vile vile?
Mtu the last time I was here kwa 3 months ago. Mtu kama uko vile vile ni kama huja glow, uko tu pale, kama ulikuwa parara uko pale.
Si ulikuja uko mrembo na saizi bado uko.
Oh, so nime maintain. Oh, thank you.
Ume maintain ama tuseme umeongeza kidogo.
Thank you. Nimeongeza.
Ama boyfriend anafanya kazi yake vizuri.
Thank you.
Ni kama anaelewa assignment.
Sina. Sina. Acha tuanzie hapo, sina.
Hauna.
Hauna.
Uko sure kabisa?
Kwa hivyo
Sina.
Uko sure?
Valentine itapita tu yani.
Sina.
Oh God.
I will show love to maybe to myself, lakini mtu akunishow sina.
So how do you show love to yourself?
Acha basi mimi, acha tufanye hivi basi.
I buy myself flowers, I take myself
Acha tufanye hivi.
Good.
somewhere, have a good time, speak to people I love. Yeah.
Like I love as friends.
Speak to people you love. Okay.
Yes.
Yaani unakaa peke yako tu kama sanamu.
Hata sanamu huwa zinatengezwa mbili mbili.
Hata sanamu siku hizi sufuria na pia zinapangwa mbili
Hata sufuria zinapangwa mbili. Ngapi ngapi?
Kama laki.
mbili. Haiko necessary. Haiko necessary.
Ama kwa sababu kuna hii ofa Wanja, ama twende tu.
Eh?
Mimi nitatoa 3,000.
Twende. Mi sina shida.
Uko na dress ya red?
Mi sina shida.
Uko na dress ya red?
Dress niko nayo, uko na outfit ama niko sort?
Siwezi, ni sort.
Niko sort. Sawa.
Nitatoa 3,000 mimi. Niko serious bwana.
Unataka at
Utaki embarrassment kama last time. Aje na kitenge.
Ah ah.
Nitatoa hiyo.
Speaking of kitenge, acha kwanza
Hii ni offer, hii ni offer, haiwezi potea hivyo hivyo, twende.
Kaka G.
tunaweza fanya, by the way.
Tunaweza fanya. Tunaweza fanya fresh.
Kaka G.
Tunaweza fanya. Si
Acha tutafuta.
So
location iko.
Location iko, maua yapo bure, hiyo na provide decoration bure.
Flowers ziko. Kila kitu. Ni sawa.
Wewe zako ni 3,000 tu.
I'll be there.
Pate picha zako za Valentine.
Kaka G.
Yes.
Sasa I'm picturing you in a kitenge.
No kitenge wewe.
Umevaa. Sasa hiyo siku anakutarajia umevaa fiti mwenyewe.
Amesema atagharimikia huyu mavazi. Afu alete kitenge.
Wewe uje na kishoti hivi.
Kitenge shoti juu kitenge kama ule jirani pale.
Shati.
If that was your plan.
Kuna jirani pale ufuanga vitenge.
Eh?
Hey, kamba imejaa vitenge.
Vitenge vitupu.
Kijana.
Kijana ayut. Amesona vitenge hata
Imagine ako hapo 20s hapo na bado tayari ushaanza
Mpaka handkerchief ni kitenge. Wacha.
nasona vitenge yani.
kuvaa kama uko 80s 60s huko.
Yeye ukimwona kitenge short la Costa.
Ako na mtu. Ako na mtu. Uko sure ako na mtu? Hilo ni swali. Ako na mtu?
What?
Hana.
Watu.
Then I'm so unlucky. Ako na.
Okay, Wanja, tukianza na kusema I've been meaning to ask you this.
Yes.
Okay. For you as a girl, who is a broke guy?
Yes. Who is a broke guy?
Yeah.
Okay. That's interesting.
Ni mtu hawezi jisimamia mwenyewe bill zake ama ni mtu hawezi kusimamia wewe bill zake?
So ngoja aseme.
Okay.
Okay. I'll answer that question as per how I understand.
Nimenyamaza. Yes.
So a broke guy to me, if you are speaking relationship wise, manake hiyo ndo najua it's mostly the problem. If it's relationship wise, a broke guy is a person who can't fund my bills. Like can't fund our bills tukiwa pamoja, you understand?
Okay.
He's broke.
He's broke.
He's broke.
Okay.
But there's levels to being broke. There's a broke and then there's like, oh, kuna broke au I'm broke.
Kwa hivyo
Alafu yule ako broke.
kuna ile kwa broke, kwa mfano kama ni usiku, ni ile broke ile saa 9 usiku ile giza liko yani
Tuseme hivi kijana.
Giza nene.
giza nene.
Tuseme kama ni kikombe kimevunjika, huu mkono peke yake afu kuna kule kivunjike kabisa chote.
Sasa ile kuvunjika yote hiyo ni broke ile ya ndani, lakini kuna hii,
Nakusoma.
Hata wewe huwezi jua.
there is something we can fix. Kama ni is a small crack, you understand? So being broke basically ni mtu ambaye like huwezi in a relationship, vile nimesema, huwezi fund our needs comfortably without extending yourself.
So hebu ngoja nikuulize swali lingine wewe Wanja.
Broccoli mboga bwana producer.
Broccoli imekuja pani.
Bro, kile ilikuwa imechill kabisa yani. Iko shanzu imechill yani.
Broccoli alikuwa na maneno.
Broccoli ana stress na mtu.
Then boom, broccoli anatokea tu.
Sorry broccoli, wherever you are.
I'm sorry broccoli.
Imagine hata nimesahau nilikuwa nataka kuuliza. You guys will never be serious.
Na ni kama ulikuwa na point kali.
Sana, you guys will never be serious kabisa. Mimi nataka kuuliza kitu cha maana kabisa yani.
Okay, na ilikuwa iko point iko serious, lakini broccoli anatokea bwana.
Ona kama mmeangalia last episode, mimi nilikuwa very serious hapo kabisa.
Yeah, na mtumishi very serious.
Nilikuwa nimekaa hapo.
I wish ningekuwa ile podcast na mimi nikakuwa very serious.
Very serious yani. Wewe si ulikuwa umeenda introduction? Mimi nilikuwa very serious yani.
What out chill.
Watu wana
Ikitu introduction ni serious. Is it like a real thing?
Alikuwa ameenda intro.
What?
intro ziko mara nyingi. Intro ziko mara nyingi Wanja.
Nieleze. We have time.
Naweza kuwa nimepeleka mtu.
Alikuwa ameenda nyumbani, alikuwa ameenda kwao kwa mama yake, kakake ameleta mke, sio kama ameenda introduciwa huyu.
Sasa nasikia.
No. Introduction.
Hiyo broccoli yenu msiniambie. Hiyo broccoli yenu sitaki.
Sasa ulikuwa utafanya si introduction.
Ni yako ama ni ya nani?
Ni ya bro. So ni yetu ya nyumbani. Kwa
Ni ya
Si bora ni intro.
hivyo si ni intro.
Okay, fine.
Alikuwa ameletewa shemeji nyumbani.
Si mke ameletwa home.
Nitajua ni sawa.
Alikuwa ameletewa shemeji nyumbani.
Sio yote nimeenda introduction.
Hiyo si pia ni intro.
Kitu inafanya ni kwa suspicious ni kwa sababu tumekika off podcast na intro ilikuwaje, sasa niko like it's a big thing for him.
Ulidhani mimi ndo.
So
It is a big thing. It is a family thing.
This is a big thing for our family.
It is a big thing.
lakini men.
Wesi, kama vile nyinyi kila kitu kwenu ni big deal.
Men tumefanya nini?
Vile mnatetea na mnajua tu ni uongo.
Kama vile nyinyi hapo kuna uongo gani kaka G? Umeenda intro, si ndio?
So wewe kwako unaamini kuwa nilienda introduction mimi nikiwa nataka kuoa?
Probably.
Sasa mimi ningekuwa nafanya nini huku kama ningekuwa ameenda intro peke yake?
Wewe nakushuku wewe. Wewe unakaa kuwa na mtu.
Mimi ningekuwa nafanya nini huku? So obviously ningeenda pia mimi intro huko
Jimmy anafanyaje podcast mimi nimeenda introduction jamani?
I trust you, I trust you. Nakutrust.
Yaani Jimmy akose kunipeleka?
Good.
Nitampeleka, niko hapo sako kwa bako, sako kwa bako.
TP Production inakosaje kwenda ikanipige picha jameni?
Ni sawa, ni sawa, nimetrust, ni sawa.
Imekuja fanya podcast, mimi niko production.
Hata mwenyewe kwani batakolola kare mwenye tavinangira naze vyo.
Guy. Guy.
Zaona.
Okay. Kumbe unakijua kikwetu. Kaka Jiji, kipe mwanangu.
Sana.
Mimi nimekaa kimya tu.
Ulikuwa unaongea wewe, ulikuwa uko na point.
Ulikuwa uko na point fulani.
Mmecheka sana nikasahau point ambayo nitakuuliza.
Ala.
Okay.
Okay, so hii story
Lakini what I've learned
about broke guy ama.
hizi few days. Achana na broke guy. Tutazungumzia hizi few days hizi. Hizi few days. Hawa wenzetu. Sema hawa wenzetu.
Hawa wenzetu.
Mimi mwenzenu.
Hawa wenzetu.
Yes.
Kila kitu kwao ni big deal.
Period.
Okay.
Kila kitu kwao ni big deal.
Vile inafaa.
Yaani usi underestimate kitu chochote ambacho wanasema ama wanafanya. Ama kile unachofanya wewe. Kila kitu kwao hawa
Nikienda kununua sweet, it's a big deal.
ni issue.
It's an occasion.
Kwanza hata kwa mfano akununulie sweet akuletee, ana receipt mahali anakuandikia.
Just know, 5 months from now, you will remember you bought your sweet worth 10 shillings.
Kwa sababu hawa mimi I came to learn hawa wenzetu hawa sio kama sisi. Unaona kaka jiona cheka tu kuona bwaga yetu aje ni
Lip oil.
Ulikuwa unajua, wewe unajua lip gloss, unajua lip balm, lakini kuna kitu inaitwa lip oil.
To moisturize the lips.
Umesikia kaka G? Alafu kuna lip sasa.
Hey!
So as I was saying,
Okay. Yo, cheki, kwa sababu juzi ulikuwa kwa podcast ya serious, nimeamua leo nitakuwa serious.
Nani kama imekataa?
ngoja mi ndo najaribu kuwa serious hapa niwaambie.
Yes.
As I was saying, hawa wenzetu hawa they think in a straight line hivi. Unanielewa? Ambayo inawafanya inakuwa rahisi. Kwa mfano hii ndio straight line. Tumefika hapa. Kenya amekifanya hapa, anaweza rewind tayari arudi nyuma ghafla binvu aje akukumbushe.
Yeah. Sisi tuna think in boxes.
Unlike us, we think in boxes.
Yeah.
Mimi nitafanya kitu leo nikifungia katika box langu la sahau nikakizike mahali fulani.
Alafu naambiwa kuna box yenye tuko nayo yenye haina kitu kabisa.
We don't think anything.
Tukifikia hiyo box tunaketi tu hatufikirie nini.
Next siku yote kuniuliza, kwa mfano aniulize, babe, what are you thinking? Afu mimi nimwambie nothing. Anafanya aje tu yani.
Muamini, muamini, muamini.
I mean
What do you mean we're thinking about?
that vacuum moment.
Nothing, yani nothing yani.
Niko kwa ile vacuum moment yani sifikiri kitu yani.
Kwanza nikikwambia chenye nafikiria utacheka. Juu naweza kuwa nimeketi hivi juu naangalia mjusi kafiri.
Wow, uongo.
Na ule
For real, for real.
Wenda.
sinaangalia ule mjusi.
Mimi naweza kuwa naona inzi pale yani nashangaa yule.
Ona wanja, naweza kuwa naangalia ule mjusi kafiri, mbona haanguki? Hiyo akili yangu iko kwa, mbona amejishikilia pale juu haanguki? Mbona haanguki chini?
Uko serious?
For real, men are like that, for real kabisa.
Tuko hivyo, tuko hivyo.
What?
Mimi nikikwambia kile kitu nafikiria, utaniona fala.
Kweli. Kweli kabisa. Mimi naweza, mimi nisha aya.
Lizard.
Naweza fikiria, naweza kaa tu nifikirie mbona ndovu yule ana masikio makubwa?
Nikuendeni bana.
Mbona yule ndovu wako vile?
Kitu I make sense kweli.
Sasa niko katika kabox kangu tu nafikiria tu hivyo yani. Mimi sifikiri na straight line kama vile mnavyofikiria nyinyi.
Kuna ka box hakana nothing. Elewa.
That's interesting.
And that's new to you, right?
So new.
So hivyo
Ati mnafikiria how?
Hujaijua hivyo.
haufikiri kitu.
Ndio maana mimi ukiniuliza, ndio maana mimi kuja niuliza unakumbuka leo ni siku gani? Kama sijakumbuka kuhusu anniversary unaweza niuliza mara 10 na nisijue ni nini. Kwa sababu iko kwenye kabox kingine na kako mbali.
Oh, there's a certain video niliona ya jamaa alisema, demo alisema, sijui kuna msemo unasema men can, can do more than sijui wanaweza fanya kitu nasindaje kitu msemo kwa chenye tunaweza fanya sisi, I can do better, unaelewa?
More than the women or what? They can do better.
So the guy akaonyesha mfano men can, women kama wanaweza keti pahali. Yeye jamaa akachukua kiti akaketi pahali for 1 hour, ameketi tu hivi
Hawezi.
ametulia tu bila kuongea.
Atapiga umbea na nani?
Can you do that, Wanja?
Wewe utapiga umbea na nani?
Hey, how?
Udaku utapiga na nani wewe?
Peke yako tu keti hivi kwa
No.
Nusu saa tu inakuwa issue, 20 minutes tu umekaa peke yako.
wana. Can you do that?
Mimi hata personal meeting siongei kwa akili.
So men can do that. Unaona?
I speak with my mouth.
So ndo maana unaweza keti nayo ukashangaa kumbe ni akili yake, ina voice yake inatoka nje.
Ako meeting, ako meeting.
Inatoka tu nje. Lakini mimi naweza enda keti ufuo wa bahari mwanzo every jioni, asubuhi, just 1 hour unaenda tu na keti pale kwa maji.
Atuko beach tuko
Maji ndo haya, na keti tu na simu yangu naeka nyimbo, natulia tu naangalia tu yale maji.
Unanyamaza.
na niko na kikao.
Unafikiria nini ukiangalia hayo maji? Unafikiria nini? Yako blue.
Nothing. Yako blue naweza fikiria mbona hainifikii mimi hapa. Naweza kuwa nafikiria kitu kama hiyo, mbona akija yana kwama kule? Nini kimezuia?
You guys need to be studied.
Hamtatuelewa hata mkitusoma. Tuacheni tu sisi, tukianza kuwaza vile tukiwaambia hatuwazi chochote, tuacheni, tuaminini. Mimi ni kwa mfano asubuhi tu leo
Haikai honest.
Inakaa honest.
nilivyoamka, Nimeangalia hii piano yangu ya mkononi hapa, hii beat hii yote.
Nikaadmire.
Nikaiangalia, mbona huyu ametengeza hivi na mimi nilimwambia atengeze hivi vingine. Nikafikiria yani kama ile asubuhi ile wakati nimeamka sasa na load ile. Nilikuwa na load hapa sasa. Kama 20 minutes hivi. Sasa mtu aje aniulize unafikiria nini?
Hey.
Nikamwambia mimi sifikiri kitu, niache tu, maana nikikwambia kile ambacho nakifikiria utaniona chizi, unipige bure.
So mi nataka kuambia kitu.
That's tough.
Mi nataka kuambia kitu wanaume. Juzi niliona kitu kaka pia nilikuonyesha. Men, please read captions.
Yeah, by the way.
Read captions. Ukiona mtu ameweka status, soma caption.
I don't sikia joke lakini acha nicheke.
Before Joe, does this guy aliomba namba ya mtu amepostiwa RIP.
Alipiga ngoja alipiga bro, alipiga bro, huyu manzi ndiye niachie hizo 10.
Bro, yumanzi ameiva. Umanzi ameiva. Niachie namba nayo.
Okay, tell me it's a joke. Tell me it's a joke.
It's not a
It's not a
What?
joke.
joke, it's not a joke.
It's not a joke.
Niachie hizo 10.
Namba mtu amededi bana.
Niachie hizo 10. Akaambiwa bro, soma caption bro.
Akaambiwa bro, usome caption.
What?
Hata imeandikwa RIP.
I'm RIP.
Gone too soon.
Gone too soon my dear. Jamaa kusoma bro.
No, that's not funny.
Yasema niachie namba, ulizo namba ya nini wewe hujasoma caption?
Hujasoma caption bro.
Soma at least caption bwana.
Soma caption mazee. Usiangalie uzuri tu ukapita.
Yaani kuna mtu alikuwa embarrassed. Enyewe mko na empty box. Mko na empty box na si ndogo.
Umeamini sasa?
Mko na empty box.
Tuko na box nyingi.
What?
Yaani hata mimi leo nikisema na nimejenga nyumba yangu, I will have a room. I will have a room yani ya kwenda kaa tu na vibox vyangu nifikirie. A whole room yani.
What man, si poa.
Ona vile bado anasikia.
Kwa sababu unafikiria story ya msee.
Na imagine sasa kama alikuwa ni brother yake anamuuliza hivyo niombe namba sister.
So ni hivyo, so ni hivyo.
Wow, imagine.
Sasa fikiria hata afadhali beshte unamuuliza ni beshte yake but brother yake unacheki sister yangu bro.
What? Hata una apologize vipi? Una apologize vipi? Kusema tu una apologize vipi?
Na kwa Google kusema isa bro, isa mazee. Sikusoma caption mazee. Una apologize vipi? Okay, Jimmy ni kweli lakini una apologize vipi? Unaambiaje beshte yako kwa
Surely.
Natoka online alafu namtumia kama 20K.
Na mnaachana hivyo.
unatoka online unamtumia tu pole yani. Alafu kweli mazee, yani sasa inakuwaje?
Maana hata you can't apologize in words. In a proper way.
Huwezi. Hauna proper way ya kusema.
Hey!
Ama hata nitoke tole nijiblock mwenyewe.
Hiyo ni kali.
Ni hivyo.
Yaani mnakatia mpaka watu wakufa. Aki, you guys.
Sasa unaona wewe wanja ndio umeileta vibaya. Hapo kwa kati ya hapo umeileta vibaya.
Si kwa ubaya lakini hey.
Wewe Wanja, ngoja nikuulize kitu serious kabisa.
Okay. Yaani kwamba nimecheka mpaka niko moto.
Let me
Okay, now you can.
You are hot. You are hot, usijali Wanja.
Oh! Okay.
Ni kifungu cha Bible.
Let me ask you something.
Mm-hmm.
So, ni kitu gani mwanaume anaweza kufanyia mpaka ucheki da hii ni toxic masculinity?
Ooh. Do we have time?
We actually have time. That's why we are here.
Do we have time?
Yes, we have like 2 minutes.
That's why we are here.
Okay. A toxic trait, a toxic thing from a man ambaye nishaifanyiwa ama enye naweza fanyiwa nisikie vibaya.
Yes.
Yenye unaweza fanyiwa ama yenye ushaifanyiwa, labda uko na experience hapo nyuma.
Hata yenye ushaifanyiwa. Hizo experience ni nzuri zaidi.
Mm-hmm. A toxic thing from a man. I think like silent treatment, unnecessary silent treatment.
Hiyo tulishaisema, mwanaume una treat vipi mtu silent?
It's very toxic, by the way.
Hata mimi silent treatment.
Very toxic. Simnaelewa ama should I explain? I think that is self-explanatory.
Iseme kwa faida ya mwananchi pale.
Okay. Kwa faida.
Ya mtazamaji pale.
So I think silent treatment si fair kwa sababu if we're maybe in a committed relationship or a friendship, hata si friendships ni relationships, and we are striving to build something strong, kitu iko na ground, yani as a relationship ambayo ita last for a while. Communication is key, you have to understand. Hata kama hatuongelee anything necessary, but a mere good morning or a mere how are you can go a long way, you understand? So just imagine out of nowhere, hata naweza kuwa nimekufanya vibaya, but if you don't communicate, alafu unaweza tu kujidistance, I think that's wrong and very toxic. That's very wrong and very toxic. Kwa sababu sio unafanya niji question, am I the bad man, am I nini nini, which is not okay. Yeah, I think that's a toxic thing. Silent treatment, I could say, yeah, hiyo ndio iko on top of my head. Silent treatment.
Na nyingine nishaifanyiwa.
Alafu a toxic thing. Okay, kujifanya You're the big man. Like you are.
But I think it's obvious.
Wewe ndo savior.
It's obvious in a relationship the man should be the man. Be the man.
Exactly. I don't dispute that. Lakini
Hata Biblia inasema the man should be the priest of that relationship, of the house, of kitu kama hiyo.
true. True. Yeah, but some my dispute comes when now it gets to a toxic place. In that now I can't have an honest opinion about something that is going on. Maybe kuna kitu nafanya na hainifurahishi. But because you are the man, you are the man. Now you're always right. I can't have an opinion. Siwezi kuambia hii tabia mbaya, acha. Just because you are the man. I think that that's toxic as well. You should stand to be corrected every time because you're human. Yes.
Pia wewe opinion zako zinafaa zikuwe na say hapo kwa
I should feel heard and seen. That's very important for a woman. Feeling heard and feeling seen.
ndio zidi kukua petty.
Love is nothing. Am I heard? Am I seen?
Hata hapo kwa heard and seen hapo wakati mwingine mnazidisha, mnaanza kukua petty, mnaanza kukua very petty kwa vitu vidogo vidogo tu hapo.
How? How? How?
You should be heard and seen. Unafanya kitu yani ina ni upuzi tu yani ina ni ningesema experience moja lakini she's watching.
You should heard and seen. Uh-uh.
Heard and seen.
Unajua, kuna, but there's levels to this thing. Heard and seen in a sense that ukiongea kama okay, now let's laugh. Okay.
Ningependa experience iongelewe lakini ni sawa, she's watching.
Oh, you, okay.
She's watching.
So feeling heard and seen ni kama vile wewe uko na idea yako you want to share with your partner or friend or whoever, right? Alafu yeye they don't find it like a good deal for you. You understand? Or just a good deal, period. Sasa unafaa kunieleza maybe hii iko na disadvantages 1 2 3, advantages zake ni 1 2 3. Lakini ile kunieleza in a way of diminishing mimi, unani diminish like, ah, hii ni idea mbaya, sijui unafikiriaje kama hivi, sikudhani mtu kama unaweza fikiria kitu kama hiyo, understand? Like now it becomes toxic sasa. That is not being heard. Hata kama uta disagree in a polite manner. Disagreeing is very good, by the way, but in a polite manner. How are you disagreeing? Is it polite? There you go.
Nakuelewa.
Namuelewa kabisa.
Wasoma nini hapo kaka G?
Ha?
Kuna nini unasoma hapo?
Ii, wewe utalia, utatoa bubbles kwa mapua, wewe utashangaa.
Kwa nini tena?
Wewe.
Kwa nini?
Wewe.
Kaka G hana mtu.
Mbona unasema hivyo?
Kaka G hana mtu. Alisema tayari hapa na ni ukweli.
Okay. Oh, niko na mtu. Okay.
That is new.
Mbona kila mtu ameshangaa?
Jana si leo.
That is very new. Jana si leo
Okay.
Change.
kweli. Ngoja tu.
Tusidili na hiyo niko na mtu.
Hapana, hapana, hapa nyuma. Jana si leo.
Umesema nitalia kwa nini?
So is that
Bro, umesema
Unajua
who is
nitalia kwa nini?
ukiconcentrate sana kwa simu, we tend to assume like maybe it's your better half.
that lucky lady?
So be careful, be careful.
Who yupi mna assume?
Si better half.
Si tuona uko na simu tu sana, yani umekaa kimya
Una smile nini nini.
Oh, okay. Oh, you thought I'm chatting. I can't chat.
ni kama umeambiwa wewe ongea vitu zina make sense.
I can't chat. I can't chat. Nilikuwa naangalia kitu fulani.
Ama unaulizwa venue itakuwa wapi?
Nilikuwa naangalia kitu fulani hapa. Yenye nataka zi.
Wewe usibebe mandazi. Tunajua kitu unaangalia, bwana.
Wewe anatuona sisi kama nini yake.
Nilikuwa na zi nanyi nilikuwa naangalia kitu tuongee ni mfafanue kuna kitu niliona.
And we are not. Ni sawa. Okay.
Unaona? Kuna kitu niliona.
Ama labda ameambiwa ni shari za venue.
It's over. Sasa
Okay, kuna kitu niliona. Kuna kitu niona. Unajua ai
I don't think I can do this anymore.
I don't think I can do this anymore.
wewe ni nini mbaya? Hakuna hiyo kitu, hakuna.
Ni sawa, kakaji.
Aya, kuna kitu nilikuwa nimeona. So, nilikuwa naangalia hiyo nilikuwa
Na yanyo mzee.
Ona pale ana start ati kuna kitu nilikuwa nime.
naitafuta. Nilikuwa naitafuta.
Ni sawa.
Okay, siko online jameni, hata nitachat vipi siko online.
It's okay. We trust you. We trust you.
Mbona unajitetea sana kaka G?
We trust. The more unajitetea, the more unakuwa
Mbona unajitetea sana?
Kaka G, Kaka G.
irrelevant.
Mbona unajitetea sana?
How can I chat for you?
Ona ndo hiyo, ona ndo hiyo.
Nimeuliza tu mbona unajitetea sana ndugu yangu?
Is this not anasema ni text ya njaa hii.
Ni sawa, nimekuona.
Angalia Kaka G, unaona nini? Kamera usiangalie huku nini?
Brokoli wewe.
Okay. Oh, nilikuwa kuna kitu na confirm Kaka G. There's this law of detachment. Do you know what is that? Do you know what is that? Si ndio? Mnajua ni nini?
Najua.
So, are you someone who is awe hauko? Wewe hauko yo.
Lakini kwa mfano ona sometimes arguments za mimi na wangu mtu.
Una smile. Mimi na wangu mtu.
Huyo alijitangaza huyo.
Okay, ngoja, ulikuwa unataka nifanyaje?
Mimi na wangu mtu, blah blah blah.
Mimi na wangu mtu.
Mimi na
Hapana bwana. Mimi kwa mfano sasa mimi
Cheki Wako mtu bro, haiko necessary. Tuendelee.
Arguments zetu sometimes zinaweza fikia point yani paka nikafeel unloved, nikafeel detached, yani hii story ya kuwa yani feel yani ni kambe mimi basi hii tuna argue sana paka naona tu ama acha ikae.
So tuseme
Ama si lazima yeye.
Acha nisikize malalamishi alafu I'll come to her.
tunikuulize wanja. Nini unasikiza malalamishi ya nani? Ya kijana Jimmy.
Huwa sometimes ina
Mimi sina malalamishi.
Nataka yako alafu nichang. Oh, yako nilikuwa ni point. So nikusaidie ama ningoje kwanza point yako?
huwa sometimes nilikuwa naongelea tu kuhusu hiyo, lakini
Okay.
Hiyo law of detachment.
akona
I think I have something to share.
Sasa mimi sina share na share share share.
Acha ni share na wewe.
Share na mimi ambao ni
One thing you should know about women, mostly, sitaki kusema women, maanake wengine labda probably hawako hivyo, but we take arguments as a form of bonding. As weird as it is, that is it. The more we argue, the more like I make an so, listen.
Kaka G. Kaka G.
Nilikuwa nakwambia we take arguments as a form of bonding, you understand?
Oh God.
So the more I argue with you, ukiona na argue na wewe, jua nimeweza kuona unanibo.
Sasa okay, ngoja, ngoja, ngoja.
Like unaona.
Tuache kabisa kwenda at our favorite spots zile tumeenda kaa tu labda ka picnic vile tunakula, tuache kabisa ku travel kama tunapenda ku travel sote, tuache, lakini tuje tu argue yani as a form of bonding.
Not at all.
Kaka G, nimekwambiaje?
Not at all. Not at all.
Tutakuwa tumechoka.
Not at all. My point is, yani we make, as in the more we argue, like we feel like sasa nataka tu unijibu na sasa imagine una mtu
So to say, we feel this relationship is interesting.
Oh my God.
afu tu like pole, una apologize nini? What are you apologizing for?
So hamtaki to apologize.
Entertain me
Tatizo,
Okay.
kidogo.
ona, ona, ona.
Ndo inakuja hapa kwa kuwa kosa lenye unaweza litatua kwa mgogoro, usiseme I'm sorry.
Ngoja. Ngoja kaka G, ngoja.
Ndo hapa sasa nataka.
Nakuelewa kaka G, lakini ona, ona, ona vitu wakati mwingine
Leta migogoro.
Is it fine?
sawa, wakati mwingine unataka tu argue sawa, lakini sasa mimi naweza argue mazee, argument yangu ikakuwa over yako, ukaanza wewe ukakasirika ukweli sasa.
Zozana. Unaona mimi acha nikwambie.
Sasa wewe as
Sasa tukaanza tena kusuluhisha
Mimi
a man.
migogoro hapa.
always mi argument yangu itakushinda tu. Nitakushinda tu.
Sasa nawe sasa wewe pia you are a problem.
So huwa sipendi kuargue. Mimi wanakubali kila kitu. Nakubali kila kitu mimi.
Usikubali, ukubali nini? Okay, kubali yes, lakini usiseme tu nikileta argument useme tu, oh basi I'm so sorry, I've realized that I was wrong, so I'm no.
Si I'm wrong kama niko mimi.
Give me time to speak. Give me time.
So utaki kukatishwa.
No. Nataka tu nikisema na unijibu kidogo hata kama ni si hivyo nini, and then I speak and then you speak and then kidogo kidogo apologize, lakini later on. It does.
So mnataka tusemezane mpaka tuachane hatuko sawa.
Like na
Uende kitchen, uende wapi, baadaye ndo nikufuate.
no.
Vipi?
But no, what I talked earlier it
Basi wajua mimi.
No, you
was haikuwa vizuri.
Jimmy, unakumbuka ile mbao ya jana akakuonyesha mtu leo?
Haikuwa vizuri, haikuwa vizuri.
unaona?
Another case, another scenario. Tuko tu yani tumetulia. My God.
Creatures sisi tuko na shida.
Acha niseme tu nitoke.
Nilikuwa nimeongelea law
Another thing before nani, okay.
Acha niseme tu nitoke.
Sema tu.
Ongea kutoka.
Kwani kali aje?
For instance sasa I want to meet with her. Alafu tumeongea sawa, tutameet place fulani time fulani. Ifike point sasa hiyo time iko karibu kufika, uniambie actually mazee mimi nimechoka. I think I'm really tired, I need to go home and rest. Si mimi nikwambie ni sawa basi.
Go home and rest, kwani ako wapi? Maybe ako job on.
Ako job labda.
Okay.
But I think I need to go home nipumzike. We will meet some other time. Si kinaandikika mbako. Mimi nasemaje? Ni sawa, haina shida.
Sawa.
You go home ukapumzike. Roho safi. Unaona vile kaka Jimmy amefanya? Nilihesabu tu 1 kama 5 seconds hivi.
1, 2, 3. Few moments later.
So useme nikuje tena, unataka kwa hivyo unataka niende nyumbani. Nikamwambia lakini si hili swala umelisema wewe tu, unataka kwenda nyumbani ukapumzike.
Listen.
Mbona sasa mimi nilikuwa nisemeje tena? Oh babe, si poa, tulikuwa tumeshapanga kuja hiyo huo muda jamani, time is money.
Listen. And sasa exactly. Women need time and attention. That is the thing that you lack, you guys.
We need time and sasa wewe mtu usiambie tu, "Ah, I'm so tired."
Time.
Oh, ni sawa basi.
At the end of the day,
Umesema you are tired, sasa useme nini?
No! Inaweza kuwa hata sijachoka.
You have tired.
No!
Very tired.
No!
Why are you coming? And you have tired.
at the end of the day,
At least niulize uko tired, yes, umefanya nini? At least make it something. Ay, it's the silence for me.
at the end of the day ananiambia, sikiza, sikiza, sikiza basi Wanja.
Okay. Wait, check. Hey.
At the end of the day naambiwa sometimes
Wanja, wallahi.
Lord have mercy.
I'm messy.
I
I'm amazed how you bring this creature.
like if I make decisions for myself. Nikasema ni sawa. Sasa kama mimi kosa langu mimi kukuamulia kukwambia nenda nyumbani kwa sababu umesema mwenyewe umechoka, ndio kosa langu, iza basi.
Nakuonea huruma, yani nakupenda wewe ni mpenzi wangu.
Make your own decisions.
Sitaki uchoke sana, sitaki nini.
Sasa kitu unafaa kufanya, acha sasa niwafundishe. Hii ni therapy. You get.
Haya, madam therapist.
Mimi nakwambia mimi. Eish. Like, I don't know why therapists are always unlucky. And that is the thing about therapists. Anyways.
Marriage counselor naye pia amepewa divorce.
Ushaona mtu? Ndio nilikuwa nakwambia. Unaona? Mtu akikwambia I'm tired or something. Ama
Ngoja tucheke bwana.
is this a real thing ama ni meme?
Marriage counselor amepewa divorce.
Wewe utafanya utakuwaje kwako?
Huyo marriage therapist naye pia amekula, amekuwa served, you've been
Yuko single.
Mwenye alifunga ndoa naye
served. Mwenye alifunga ndoa naye pia anapigwa divorce.
Times are tough, guys.
Okay, Wanja.
So my point was, you shouldn't, women, we have our own language,
Back to you. Yeah.
Na ni ngumu hiyo.
which is not English, which is not Swahili, which is not spiritual language.
Hiyo lugha yenu ni ngumu. Mliongea na nyoka.
It's just a language.
Hiyo lugha yenu we nyinyi na Snero mnaelewana. Hapo. Hapo.
Sasa na Python. Sasa nyinyi hamwezi elewa.
Wewe ni mkubwa vibaya sana.
That is where we get the power from.
Tamuelewana Kadalu bwana. Kadalu bwana.
Elewanani basi hapa
Ama na kutrigger.
Of all scenario unaenda kwa Python bwana.
na Python.
Kadalu kapo bwana.
Utaota.
Aya.
Utaota.
Tuende kwa mjusi kafiri bwana.
Ngate.
Angate.
Kachoka kama dimuni.
Haya sasa. We have our own language, a very special language.
Yeah. Ndio.
Ambao hii language,
Yeah.
At least basi ingekuwa hata Kichina ama Kihindi hiyo lugha yenu tungeelewa.
hiyo language uweze enda shule usome. Acha nikwambie, it's a sense, you have to have sense.
Kweli.
Sijui inaitwa six sense ama ni nini.
I think it's the seventh size.
But it has to be a sense. Sisi tuko na 6, nyinyi mko na 5.
maybe kuadded kwa CBC.
That's an idea.
I wish kweli.
Yeah, I wish.
That's an idea iko added kwa CBC.
That's an idea.
Kwa syllabus ya CBC ndio wanavyonukia
Watoto wa kiume venye wanainukia wawe wanapata hiyo class tu,
Wengi tu hiyo class.
wajue tu basi kuna hii sense ambao wanawake wako nayo.
wanaenda tu wanawake wajue kucommunicate mapema manzi.
Exactly. Sasa mimi nikwambia, do you like ice cream? Nikwambia no. Don't say okay, what do you like? No. Mine could be a yes or a maybe.
So nimeelewa.
Nimeshachoka. Kaka G, nimeshachoka.
So nimeelewa. Okay, ndio niliona nikamwambia language yao wanaweza kuwa wanamaanisha, wanaweza sema no na ni yes.
Sasa ngoja. Kaka, niliona video ingine. Sasa hiyo no pia inaweza maanisha no ukweli wakati mwingine. Ama
Sasa ndio
Ni
hiyo no inaweza maanisha
hiyo
hivyo sasa asa
maybe.
seventh sense sasa.
ndio ni waelewe language.
Ama hiyo no inaweza maanisha yes.
Ndio hiyo seventh sense.
Yes yao pia inaweza maanisha no.
No.
Asa ni waelewe tu yani bro.
Yani tu uelewe.
Naelewaje? Kaka G, sikiza.
Asa acha nikwambie sasa.
Ngoja, niko na bills hapo ni settle. Niko na labda familia na nitaka mimi. Niko na vitu
But am I
Afu hapa kuna language
vingi.
not one of your bills?
pia.
Labda gari yangu nataka kuwekwa mafuta.
Afu hapa niko na nini? Ndo Mkojani aliuliza bibi yake alisema kwa hivyo wewe mimi na gari nani kitu ya thamani?
Sasa
Akamwambia sasa si vitu vinaonekana.
Mke wangu si unaona kabisa.
Wewe nilikununua kwa milioni ngapi? Milioni 1. Hatufanye nimekuongeze.
Ngoja, alisema wewe mari yako ni pesa ngapi? 500,000. Tuseme nimekuongeza 500,000, imekuwa milioni 1.
Tufanye 500,000 zingine umekuwa milioni 1. Gari nimenunua shilingi ngapi?
Gari imenunua pesa ngapi?
Milioni 20. Si jibu lipo. Jibu lipo kabisa. Wewe na gari nani cha thamani? Jibu lipo bwana.
that's not cool. Not cool. I disagree.
Jibu lipo kabisa.
Nyinyi thamani yenu.
So okay. So ndo maana
Si hata huwa inaonekana kabisa, inaonekana kabisa vile tunavyoosha vyombo na vile tunavyoosha matairi ya magari yetu. Si inaonekana kabisa.
Exactly. Lakini sasa nyinyi hiyo thamani yenu it's materialistic stuff.
Tuko very keen kwa tairi zetu.
Sisi it's the emotional stuff.
Niliona wengine asilimia idea yake amepotea.
The like things you can't buy.
You understand? Ulilipia mahari, yes, lakini sasa huwezi ninunua. Like I'm there for like I'll be there for you.
Au sio?
So si ndio huwa tuna make zile vows za sijui I'll be there nini nini nini. I'll be there for you. The car will be there for you. I iki break down alafu. If you need my support alafu.
Natengeza tunanunua nyingine.
Exactly. So a car is valuable, yes, but a woman or a partner, I think is more not I think, I know, is more valuable.
Okay, ndio maana nimekuja hivi, nimekuja na law of detachment.
Yes.
So people who are detached, who are not detached,
Detached.
Detached.
si ndio? Watu hawako detached.
T.
Eh.
So naweza sema hawa watu wako sawa.
Watu hawako attached ama detached? Detachment is, attachment is.
Watu wako detached.
So watu wako.
Wenye
Watu wako hivi, the law of detachment.
Okay.
So naweza sema watu kama hao wako sawa kabisa.
How?
Wako sawa juu watu kama wale si rahisi waumie na vitu vya kipuzi kama hivyo. Yeye ukimwambia
Oh, watu wamejifundisha kudetach. Oh yeah.
yeah, watu wako wanaenda na hiyo law vizuri.
Kwa hivyo mimi unanishauri ni
Unaelewa? Ingia kwa hiyo niko mimi ndani.
mimi sitaki kuingia huko.
Hutaumia, hautaumia kwa sababu gani?
No, this is toxic. Unaona hii ni toxic.
It's not toxic. You are always ni kama uko always, acha nikwambie,
Mimi cheki kaka G. Ngoja nikwambie kaka G, ngoja nikwambie.
No, it's ready.
uko always ready, hautegemei disappointment yote. Unaelewa?
Lakini sikiza.
Hauna expectation yoyote.
Ngoja
Uko
Lakini sasa
nisikilize nikwambie kaka G.
always ready. Yani wewe hautakuwa disappointed. Unaelewa?
you're speaking from a very bitter place, I can see.
Someone hurt you.
I was born ready. Yes.
No.
Born ready.
Wewe Hari nisikize bwana nikwambie kitu.
Kwani wewe ni Kipchoge?
Uona? Kiswahili Mufti kinasema jini likujualo halikuli likakumaliza, right? So ukiwa
Wengine wanamaliza majini mengine yanakutafuna.
Ninaona hakuna.
Juzi wengine wanafagiliwa nyumba, wewe mtu anatoka na kila kitu hajakumaliza.
jini likujualo halikuli likakumaliza.
Anakumaliza wewe.
Kama mmefika hata point yenye nyinyi mnajuana vizuri na mnapendana vizuri, hiyo lo haiwezi work kwenu.
Wewe, ngoja nikwambie bro, hiyo law kwangu mimi itawaka.
Mimi utaniumiza, lakini sasa mimi utaniumiza, lakini sasa nakupenda.
Sitaki kuumia juu sitaki katikati ya podcast tunaendeleza hapo.
Nimeona kuna kitu hamjaelewa.
Urembo.
Of course, the lips have to stay moisturized for a living.
Okay.
I do this for a living, by the way.
Sasa mshahara ndio pesa ngapi hivyo?
I stay moisturized for a living. It's invaluable. My price is not worth money.
Are you a brand ambassador of this?
Could be.
Okay guys, this is flower
No.
Bye? No.
24K magic lip gloss.
We don't do unpaid promos. Put it down. Okay, thank you.
Okay.
Na bado anaisha Kilifi. Haya, akienda hapo South Africa.
Ana bado anaishia hapa Kilifi.
But that's my dream country. Oh my goodness. Hey, Mungu akinije. Acha tu. Tuachane nayo.
Nataka kwenda ukapatiwa kina Langiza, Lukenya,
Nikapatia
Kina Nandi.
kina Nandi.
akina Tando, kina Sizwe.
Sasa mtu akisikia umesema Nandi atajua movie gani uliwatch bro.
Nandi.
Nandi atajua ni movie gani kabisa uliwatch.
Nandi. No, sounds familiar.
Yeah.
Twazi watch bwana.
Anyways, Nandi, okay.
Okay. So ulikuwa unasema Jimmy, tulikuwa tunaongelea the law of detachment.
Nilikuwa nakwambia yeah, I think there's something that, yeah, hamjaelewa.
Unasema nitakuwa nakuwa toxic sijui nini.
Yeah, about your law of detachment. I think mkielewa hii kitu mtaacha kuwa hiyo bitter and toxic. The thing is, vile nimekuelewa wewe sawa, ni ati you start detaching ukiingia kwa relationship, si ni hivyo?
We have time.
No, you don't detach. You don't detach. Detachment occurs after a breakup, then you detach. You do you understand? You just stay ready, but you don't detach. Detachment means I'm detaching, literally, I'm detaching. Vile tu mli attach, mna detach. So kudetach, law of detachment ni ile sasa mmeachana, no, you take your time, detach from them, as in just take your time off each other mpaka you mkwe okay.
Ma feeling ikufe.
Yeah, exactly. Lakini usikuwe detached in the relationship, because that italeta sasa hiyo breakups and hizo shida zote zitaanzia hapo.
Migogoro na mtachana vibaya vibaya.
So you don't detach, no,
Haitaleta.
Italeta kaka G italeta.
Mimi nafanya ona haitaleta juu nitafanya kila kitu but I'm ready.
you don't detach inside. Let me ask you something.
Yaani mimi ukisema naenda nakwambia
Let me ask you something.
Kaka G, hebu nijibu ile swali moja.
go.
Aliyekuumiza ni nani? Huyu alikuvunja moyo, alikuvunja paka
Hapana, msilete hizo story. I'm just here
Acha ni
mifupa.
speaking on behalf of my background back camera friends.
viewers, ni sawa na wa support. Okay, but again, no, let me tell you something.
They are detached already.
Hiyo kudetach vile nimesema ina occur after you guys separate.
Mimi hata nikiwa kwa hiyo niko detached.
Are we together? Hiyo yako vile nimekusikia vile unajiexpress ni kama,
I'll always be in love but detached away from the heart of somebody's.
can I have a minute? You are giving a bitter and heart and everything.
Mpe time, mpe time.
Okay.
I'm so sorry for whoever did that for you, to you or anything.
No one did anything to me.
No, mbona Jimmy aongee hivyo?
Wewe unakaa mimi siwezi.
Jimmy anapenda kupenda huyu.
Lover boy.
He's a lover boy.
Eti napenda kupenda.
Kwani nini ni gangster?
I'm a gangster. Always ready.
Never do such a thing.
Yeah. Ukiona dalili za kutokwa unatoka, unakimbia.
Can never do such a thing. Unatoka wa kwanza. Anyways, mimi siko si support hiyo.
She was saying something bwana.
I was saying
Okay. Today she's good in very powerful.
I'm very powerful. Na kama naweza angusha hapa Biblia mshangae.
Ni kama amejipanga.
Yeah, okay.
Ni kama alirahasi maneno na kumbe hata amekuja tu
Biblia tena.
Hata
saizi.
Twende.
si God.
Twende.
Nakwambia hivi, vile nimekusikia unaongea, unasema you detach just in case you guys break up.
Yes.
What if you don't break up?
Tunaendelea detachment ipo.
Exactly. No, you are detaching while ham break up. Sasa mkioana na bado unajifunza kudetach. Do you think you'll be there emotionally, fully emotionally for the woman?
Yeah. Yes, I will be there.
There fully physically for the woman while detached?
Yes.
No.
Yes.
No.
Yes.
No.
I'll be there, I can do
Na
No.
that.
kaka Jimmy,
No.
But what I'm
allow me second her. Allow me second her.
Well, thank you.
doing is that I'm ready for anything. You know, if she breaks my heart, I'll be ready.
No. Yes.
I'll not be so sad that she is gone.
Sasa unaona? Exactly. Being ready
Mkiona nimeongea sentence nzima kizungu, ndugu zangu, niko
na kuheshimu sana, by the way.
Umesoma. Okay.
Na kuheshimu.
heshimu hiyo kitu.
Let me say this. Let me say this.
A whole sentence. Hata producer amesema ni ukweli. A whole sentence kizungu bila kukosea.
Maajabu. Hii ni maajabu.
Niko sawa.
Let me say this, kaka G.
Ati ni ukweli.
Kuna mahali nilikuwa nasoma jana.
Mhm.
Kaka G anacheka.
Producers.
Oya broccoli bana.
Wazee kucheka niendelee kuongea.
Endelea kaka G.
It's always the unserious people that need help.
Endelea kaka G.
Kuna mahali jana nilisoma inasema in relationships haufai kukuwa scared of losing your partner.
Ndio.
Mhm.
Kwa sababu ukikuwa scared of losing your partner ndo maswala kama haya ambayo kaka G anasema yanatokea.
Mm.
I'm always scared.
Ndio sasa ukiwa scared hapo ndo wewe una detach tayari, wewe hata bado uko kwa relationship. Kuna vitu zingine hautazifanya kwa sababu
Okay, I'm always scared.
Mm.
you're scared of losing your partner.
Mi nafanya bro, bro.
Listen to me. Unaona?
Lakini I'm always scared. Kwa sababu gani? I'm always scared kwa sababu unaona ile kitu kujipeana yote kabisa kwa mtu.
Mm. Mm.
Unaelewa? Uzoee mtu, ukae naye, uwe kila unaelewa?
Peane kwa Mungu.
Kabisa, right? Jipeane kwa Mungu. Unajua sasa umejipeana kote alafu then unapata disappointment.
Lakini ona kaka G, ngoja nikwambie.
Unaelewa?
Disappointments ziko 24/7 kaka G.
Bro, sasa kujitayarisha na hizo zenye ziko 247.
Penda mtu wako kwa
Sawa. Let
Bro, acha nikwambie.
kila kitu na kila kitu chako chote.
me give you a perspective shift.
Jimmy, for instance, uko in love kabisa vizuri.
Mm-hmm.
Itafika point ukiachwa utaumia tu.
5 years you are in a relationship.
Mm-hmm.
5 years you are in that marriage. Then uko na watoto wawili.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then all of a sudden unakuja unapata kuwa
Wapili si wako.
wote sio wako.
What?
Wote wawili sawa.
How bad was the situation?
Wote sio wako. So a situation kama ile, unafikiria yule mwanaume atarudi the same.
Mm.
Wewe umeplay part yako, wewe umeplay part yako katika kupenda ndugu yangu.
So I don't want to play that part.
Sawa. Kuna
Play
Ndo nisi
kitu uelewi.
part yako.
sasa ni play hiyo part bro.
Mm-mm.
Ya kuwa nipende sana alafu
Kuna kitu nataka uelewe.
Kwa hivyo wewe ogopa uweze ingia katika mahusiano alafu bado watoto wawili wa kwanza wasio
niamini. Bro, ingia
Listen to me.
wako.
fully kama unataka kuingia kwa marriage.
Sikiza Jimmy. I think I want to
Wewe hata mtu unamdate 5 years uko fully amuoani nini? Alafu
unakuwa kuna trauma.
mkidate sasa mwaka miaka miwili mnaoana. Ndoa fresh.
Unakuwa kuna trauma.
Mnaingia kwa ndoa fresh mkiwa sawa.
I think PTSD inakuhusu wewe,
Lakini
Thank you. PTSD.
ni nini hiyo?
That is the thing.
post traumatic stress disorder.
Post-traumatic stress disorder inakusumbua.
Hata mimi nayo.
Kama ni wewe uko nayo.
Wagonjwa tuko wengi.
Waumwa kaka G.
Tuko wengi wagonjwa. Okay. What I'm trying to say is, guys, it's not good.
Yes.
It's not good for a man to cry. You know, it's not good. Hata fadhali mwanaume aliye maisha ni magumu bro.
Kwa hivyo ngoja nikuregeshe kwa episode ya kwanza kabisa. Tulikuwa tumekaa hapa hapa. Mimi nimevaa vivansi vyangu hapo na ka jeans fulani, hata nadhani jeans ni hii.
Okay, our first nilikwambia ni sawa kulia lakini
Kwa nimekuwa ndani.
Na grey shirt. Nilikuwa naweka upande huo, wewe umekaa upande huu na ngoja na kitroza cha blue, viatu ni kama hivi na t-shirt ya black.
okay Jimmy. Acha nikwambie Jimmy, sababu nasema hivyo sijakwambia sikulia kwa sababu ya mapenzi bro.
Ulisema wanaume ni sawa kulia. Sasa hivi unasema
Nimesema mwanaume aliye kwa sababu maisha ni magumu bro. Vitu vingine haziendi. Si mapenzi, si kwa sababu ameachwa.
Sawa, acha nikwambie.
kama mambo yako haendi kaka G, nenda wewe.
Niende mimi alafu. Si kwa sababu umeachwa.
Ukipotea
Unaona ndo nimeona nimesoma pale kwingine nasema mwanaume tayari uko na vitu loaded, uko na vitu vingi vya kufanya. So wakati wote uko na vitu ufanye. Your life is already hard. So Don't try to make it harder
We are not making it harder.
by dating a drama girl, bro.
I mean,
Dating a girl mwenye analeta drama.
how to make it harder, how to make it harder.
Maisha yako already ni magumu hapa, bro.
Ngoja nikwambie.
Naelewa maisha yako already ni magumu kama mwanaume.
Ngoja nikwambie, moyo, ona, ona, ona.
Wewe mwenyewe, wewe kama mwanaume tayari maisha ni magumu.
Maswala ya moyo kaka G achana nayo.
Uko na maisha magumu tayari. Alafu unaleta mwanamke mwenye atayafanya yakuwe magumu zaidi.
Wewe sikize Harry.
So unaelewa?
Maswala ya moyo achana nayo.
That's wrong. Uh-huh.
Ona maswala ya moyo yaachie moyo wenyewe uamue. Wewe kama moyo wako
Moyo wangu jeuri.
unaweza stahimili drama za
Lakini kwa ndakwambia hivi sawa kitu kimoja.
Moyo wangu kiburi.
Sasa umo kiburi ndo unafanya mambo yako yaende sawa.
hapo sasa.
Ataenda.
Listen.
Kama haendi nitaenda mimi.
Unaona vile nimekuelewa ni kama you have uko na fear ya
Kwa hivyo moyo wako wasukuma damu tu.
Maji pia unaweza sukuma ukitaka.
nani? Uko na hiyo fear of losing someone or something, si ndio?
Yeah, I always fear.
That is the thing.
Mimi hata nikiingia kwa date kisai na fear.
So
Okay, nikianza kumfeel yule mtu nampenda. Alafu nakuja na keti, huyu atanitoka huyu.
unajua tayari hapa.
Akinitoka nitafanya nini?
Kwa hivyo
Sasa
So nimemzoea afa
ona bro,
a minute.
nitoke, mzee ananiuma, mimi naumia, mimi wanaumia.
ona tuanze hapa. Tuanze hapa.
Mnajua kuumia nyinyi? Huwa naumia.
Tuanze hapa. Deal with the insecurities, bro.
Exactly.
Huwa naumia.
Deal with them. Alafu acha nikubadilishe perspective kidogo. Kwa nimesikia ukisema ati unaingia ukisema ati hii kisha sasa itakuwaje? What if it works out? Because you always think about what if it doesn't, but what if it does?
What if it works out? What if it works out?
Tunaendelea.
Exactly. So kama umedetach utaendelea vipi kama umedetach?
Kama sasa hiyo kudetach unajiweka safi hapo, unajiweka spare, hata gari na spare tire. Unajiweka vizuri kwa hii ikifeli tuko sawa.
Huwezi no. Mm-mm.
Wanja,
You know
Na isipofeli pia tuko sawa.
oh, it is a serious case.
what?
It is a serious case.
Do you have like a therapist or somebody you can like
It is a serious case.
Hatuwezi, acha therapist aniwezi.
call to them?
Okay, another point yenye nilikuwa nataka kuongelea.
Wana mshauri wewe therapist.
Ama nimshauri mimi wa therapist, nimwambie wewe hujatendwa wewe.
Wewe hujatendwa
Hey.
Wewe hujatendwa.
wewe.
Ushawahi date mtu mwenye anakualika harusi?
Yake ama
Na mna date?
Oh God. Na oh God.
yake.
Ama
Ama mdate alafu all of a sudden upate tu amepost ameolewa.
No.
wacha nikuruhusu.
Ushawahi pata
Wacha nikuruhusu uendelee kuumia kakaji.
Kuolewa, si hata kudate, kuolewa.
kuolewa?
Hey, mna date kina nani kwa nini?
Yani mwadate kakaji.
Tena anasema nataka mje mcheze kwa bandi.
Kakaji.
Kuna
Nataka uje show.
Kwa mfano ngoja ngoja ngoja.
mwingine alitaka twende gig aswa.
Ah, oh God.
Ya harusi yake.
Yeah.
What?
Yaani hii kwa mfano uko na relationship wewe na Wanja, alafu Wanja bado
Tungeenda hiyo gig.
Mlienda?
Tungeenda lakini niko
alafu Wanja anaolewa na hajakwambia.
Nilienda kutoka kazi nikaenda nikashoot, nikala pesa.
Yaani wewe kwa mfano uko in a relationship na Wanja, alafu Wanja anaolewa hajakwambia.
Yeah, no, namuona status.
Mpaka unaona picha ni I said yes, amevaa veli.
Yeah. Yaani alinipiga silent treatment kama ya 2 months hapo, alafu boom, status.
Oh shit. Shit, shit, shit.
Ashaolewa.
Ashaolewa.
Did you like try to ask maybe what's wrong? Why are you silent?
Mbona niulize mtu yuko kwa ndoa tayari?
Exactly. Then you deserved it. You should have asked.
Ipi niulize kuhusu silent treatment ama
Mbona unaulize, yeah, mbona uko hivi, why you silent nowadays, blah blah.
Mimi naona ndo sipendi.
Yeah.
mbona sasa niulize jamani, mtu ameamua mwenyewe kunyamaza?
Ndio sasa usikuwe shocked ukiona kama naolewa.
My friend.
Exactly.
Hata kama ni 2 months.
Kwa hivyo wewe ulifeel vipi wewe uliposikia kwamba basi mimi
2 months Wanja, 2 months is enough
Eh?
uliposikia ameolewa?
kufanya wedding.
Two.
A wedding plan.
Wena. Two.
Bro.
Tuona sijajua surname yako.
Ngoja nikwambie mwanzo before
Sikiza wewe.
Two ni kidogo sana.
nipewe silent treatment, kumaanisha hata before to date mimi na wewe ulikuwa bado ulikuwa tayari uko na mchumba. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Kama ni kabola
2 months.
Ni sawa.
Kwa hivyo alikuwa na cheat.
Hey, alikuwa ana cheat.
Ngoja. She was married 2 months after you started dating, ama?
No. Alinipea silent treatment 2 months, then aka afterwards si ukaona tu status.
Oh, treatment. Okay.
Paka unacheki ni yeye ama ni dadake.
Kama ni dadake. Kumbe ni yeye bwana.
Ama ni makeup hii imemchange.
Afanaleka.
Yaani kumbushana joke ya RIP yake Mungu wangu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
La haula.
Alshahaula. Ala haula. Ni yeye bwana.
Salale.
Shehe wangu ameoleka.
Umeona sasa? Yeah. So unaona hizo incidents zilikuwa tatu kwa maisha yangu, tatu.
Tatu.
Yeah.
Wena.
Hizo ndo zinampatia trauma.
Zinanipataga mazee, sijui kwa nini.
Ndio nakuelewa. Sasa hizi kujudge tena sasa
Zinanipataga.
Yaani saizi mimi sisimami mahali
nakuelewa.
Zinanipataga sana.
nikakujudge.
Tatu.
Kaka je, shahidi tatu.
Tatu. What?
na si tatu.
Lakini alafu nasi tatu, but one of them she's divorced now.
Who was the problem? Doesn't matter. As long as uliachwa.
Unafurahia?
Haina shida hiyo. So achane na hiyo. So another thing nilikuwa nataka kuask Wanja, why are you playing hard to get alafu ukiniona nime move on unakasirika?
Yes.
Mbona uni friend zone? Mbona uni friend zone? Mbona uni friend zone mimi?
I thought I'd seen it all. I thought I'd seen it all. Boom.
Mbona ni friend zone mimi? Alafu mimi nikiamua sasa okay, so wewe ni best bro fresh gota. Bro fresh kabisa.
Watch
Nipate chanda chema kule.
sasa hiyo hata movie jana tuliwatch movie na Kaka G, it was like that.
Unanuna.
Ilikuwa hivyo.
Unakasirika. Oh, nimekupenda siku zote.
Ame friend zone kijana paka ni roommate, lakini ame friend zone kijana.
Na ni friend zone hapa alafu nikimove on unakasirika.
Then the guy akapata manzi mwenye anampenda, mwenye yuko well off vizuri. Sasa akiona yule demo anaanza kumpea attention, anaanza kusema unipe tena attention kama you are just my friend.
Oh, unipe attention tena. Shenzi sana.
Yeah?
Can I speak? Can I speak?
Paka unanifanya sasa huyu mwenzangu mwenye nimepata naye anakwambia sitaki uwe karibu na yule rafiki yangu. Sasa unafanya sasa urafiki unakuwa shidani, upenzi nao mapenzi nao yanakuwa shidani.
Kwa nini?
Why are you playing hard to get? Alafu nikimove on
Pole.
unanitatiza.
Pole.
Why?
That is part of the plan. Acha nikwambie.
Hii strategy yenu ni ngumu basi. Hii strategy yenu ni ngumu, haki ya Mungu ni ngumu.
It's part of the contract, child.
But cha kushangaza si nyote sasa.
Si sote tu wenye tuko hard to get.
Wengine just
Wengine standards ni different, by the way.
Mwingine she knows what she wants, bro, and she goes for it.
Ni standards. And they're very different.
Kizungu.
Me I think
Eish, leo and today?
Yeah. Yeah.
Today?
mimi Wanja I think mjiite mkutano nyinyi kabisa, jinsia nyingine nyote mjiite mkutano, alafu mshare hiyo constitution yani, muwe mnatumia tu constitution moja. Mtumie tu constitution moja yani mjue kabisa
Ya kuwa this is the step, rites of passage. Hivyo hivyo.
This is the right of passage.
Tumieni tu hiyo moja, maana wengine wako hivi, wengine hamna umoja.
Sasa itakuwa na umoja, tukikuwa na umoja it will be boring.
Jimmy, heri wawe hivyo bro, akiwa na umoja sasa fikiria what a dramatic.
Itakuwa boring.
Yeah.
Ona wakuja waamend hiyo constitution, alafu hiyo aspect hicho kipengele hicho cha being dramatic wakitoe, wakifutilia mbali.
Gaji. Ni kama ile time nilikwambiaje kaka G?
But what's a girl without drama?
Ama
Wengine wamezidisha.
Si ile, no. Si ile ya kuzidi, lakini there has to be
Kale kadogo kadogo ni sawa tunaelewa.
sprinkles of, yeah.
Like, ni kama ile nilikwambia kama unaweza date demu wa from demu wa 2 of 2000 to 1 to 2 to 3 to 4 for like a year.
3.
Umalize uanze January mpaka December bado mna date.
You are a strong soldier.
Unaambiwa unaweza kuwa president wa Russia.
unaweza kwa generali Russia.
Unaweza kuwa Putin.
Unaweza kwa Putin Russia.
Wewe chukua serikali bwana uongoze.
Ongoza tu serikali.
Is it that bad?
Commander in chief.
Is it that bad?
It is worse.
No, but I think hiyo part ya being hard to get, I think it's ni story ya standards. And the standards are very different. What?
Niacheni standard kidogo. Story ya standards.
Wengine wali drop out.
Ni kama acha ni drop up.
Standard yangu inaweza differ na standard ya mtu mwingine. Na nikisema standards, watu unajua mtu ukisema niko na standards, people think like standards means high standards. So that could be anything.
Wait, kabla uendelee. Mbona lakini hawa wenzetu hawa dada zetu
Mm.
wanajieka at a certain standard yani. Alafu ukifuatilia tu vizuri background yani unakuta yani hamna lolote kabisa yani.
What do you mean hamna lolote?
0.0 yani beyond zero.
An example of hamna lolote ni kama kitu kama maybe ako vipi.
Yani hiyo standard yenye amejiweka na huko anakotoka ni vitu 4,000 tofauti.
It's not proportional. What?
Si viwili tena kakachi.
Anajieka standard, anaishi Karen, kumbe anaishi
Anaishi Muthaiga.
Korogocho.
Tarakaya, Marakaya.
Unauliza anakwambia anatoka Kilifi.
Ati Moraka?
Kilifi wapi?
Ama
Ni kama wale wako Nairobi.
Dololo.
Ni kama wale wako Nairobi wakiulizwa unatoka wapi? Natoka Coast, natoka Kilifi. Kumbe anaishi Morakai. Si useme mimi naishi
Ama ndio anatoka Kilifi lakini anaishi Marafa.
Kachororoni.
Huko Marikebuni. So a question for you lady.
Hiyo sasa wa spendi for real, for real.
Okay.
Usijiweke standard ambao
How can sikia Wanja. How can a poor man express his love to his woman?
Hey, that's a tough one.
that's a tough one.
This guy is poor.
That's tough.
Is poor, man.
How do you mean poor?
It's not even comfortable.
How poor is this man?
Unajua tuko na poor, comfortable, then rich. So how you kata comfortable? He's poor.
Kwa hivyo hii pua yake huyu.
Hana pesa huyu kijana, he's poor.
What kind of poor is he?
Hii pua yake is he hohehahe ama is poor poor?
Ama ni manageable poor?
He's oyae, oyae.
Like tunaweza kula supper ama na supper ikisha imeisha.
Tunaweza kula supper lakini supper hafifu. Hafifu, tunakula hafifu.
Chai rangi na KDF 2.
Unaelewa?
I think
Tunakula hafifu yani.
Mchana tunakula omena afu omena yenyewe.
Wewe stories za
no.
Oh God.
Mchana tunapika sima na omena mchana, lakini mchana tunapika hiyo kiluma, tunakula hiyo kiluma alafu jioni ndo tukula omena.
Na supu tukule omena. Tena nikuganyia omena 6.
Ni Net worth yake ni kama, tuseme net worth yake ni kama
Hana network.
Net worth.
Net worth yake ni 4,000, 1,000.
Hana hata network.
Divide 1,000 by 12 uko tena ana ngapi per day?
Ananeti.
Yeye nje, sisi ndani.
Yote hana. So how does a poor man how can he wewe sasa una date jamaa ako poor, ni vitu gani unaweza sema?
A poor man, okay. Hey, I think poor is so extreme, man.
Yaani tutoe pesa I express love kwa.
Unasema nilikuwa nafikiria kitu haraka haraka. So net worth ni tenga. So tuiganye 365 days.
Ama tuende na hii msemo wa Eric Omondi.
Tuiganye 365 days, yani tuone per day ana make how much.
Eric Omondi alisema if you are poor ama you are broke, sahau kuhusu mapenzi. Anasema hata ukiona msichana kwa njia usimwangalie.
Listen to me, listen to me.
Kimbia, kimbia, kimbia.
Kimbia, hepa.
Acha nikwambie.
Ama ndio uzikwe tu ukiwa hai.
Yeah, so tuseme tuachane na Eric Omondi. Je, uko poor na umependa? Una express vipi mapenzi?
Okay, a poor man, so tuseme sa poor man amenikujia, God forbid, obviously.
Amekukujia. God forbid tena mazee.
Obviously.
Jeez.
Yes. What unaweza wish? What unaweza wish? What unaweza wish?
A poor girl, ama a poor girl.
A poor girl unaweza wish?
Yeah. Bora nimependa bro.
Njoo, njoo, njoo tuishi,
Unaweza wish?
Yeah, njoo tuishi, njoo tugange malengo.
njoo tuishi, nitakujenga, nitakujenga.
Njoo tugange malengo dad.
Njoo tujenge malengo mimi na wewe.
Ah, jamani tutafute pesa.
Oh, so ngoja, before I answer the question, like as gents, are you comfortable living with a girl, yo, poor guy, poor girl?
God forbid a poor man.
Si
By saying poor, tuseme ni mtu bado hajapata kazi ama is a student. Are you willing?
Student nayo hapana, student hapana.
mimi student ogopa jeda ndugu yangu.
Wanafunzi wabaki kwao. Wanafunzi wabaki kwao.
Okay.
Student gani unamaanisha?
Seben ifungwe,
Campus, of course.
Achana nao wanafunzi.
Manchester ifungwe, wewe pia ukafungwe. Ya nini? Mbona nikafungwe kwa sababu ya student?
Amemaliza kusoma. Lakini sasa hana net worth.
So Wanja, how can he aonyeshe kuwa anakumind?
Okay. Oh, okay, I think kwanza nikisettle hii dispute ya people dating poor men and whatever, broke and whatever. I would say date your type, date your class. Hiyo number one. Ndo tuwachie story mingi za sijui poor, not poor, broke, not broke. Date your class. If you earn, listen.
Wewe ngoja, wengine wanajipa, wengine wako na hela zao afu wanajipa ujue.
Kujipa ndio nini?
Wanakuja kabisa wanakupenda wewe ukiwa vile uko tayari na hali zako hoe hai.
Oh.
Hafifu.
Sasa ndo nakwambia, as a guy, you know the world is cruel to guys.
To girls.
Guys,
Ndio nimekuambia maisha ya mwanaume ni
Guys, I know, I know.
the world is cruel to guys.
magumu.
Sasa imagine.
Alafu unayafanya magumu tena mwenyewe.
Yeah, sasa kama unajua iko cruel kwa guys already. Go date your class. Ndo avoid hizi mambo kutukanana, sijui unadhalilishwa and everything, no. Kama if you earn 10,000 a month,
Tafuta wa 10 ama wa 5.
10 ama 5. Lakini ukidate dem ana earn 30K.
Na kama una 10, si utafute house girl kabisa basi. For real, juu sidhani kama una 10 mwanzo unafanya kazi gani? Sidhani kama kuna demu mwenye class mwenye anafanya kazi yenye iko below 10.
Ana
10K ni ngumu.
Ni mbocha.
Ni ngumu.
tafuta moja.
For real, tafuta mbocha.
Ni ngumu. Sasa ile kuavoid hii conversation ya sijui poor men and broke men, I think just date your type or date your class. This dating phase is very necessary kwa sababu ya hiyo.
Yeah.
Just know like how much do you earn. Zile uncomfortable questions ambazo tunaogopa kuuliza, ask them there. Like how much do you earn? Like how do you spend your money? So nikikuja kwa hiyo equation, will I fit the equation? Ama nitakuwa na kuoverstretch, you understand?
Mi naona kivyo vyote tufanye hivi, tuwe tu tutafute hela kote sote sote tuamue kudate.
Lakini ukisema, lakini I'm saying hivyo ili to be fair to the poor man. Manake pesa he needs love. Exactly. So to be fair to the poor man, just go to a person that fits your class.
Tafuta pesa. You don't need love. If you are poor, you don't need.
A person that sasa una earn 10K, your woman needs nails, anataka hair, anataka nini, anataka skincare.
Hari, tafuta pesa. Sasa hiyo 10K si maisha bro.
Wewe uko na kwenu and we have a house.
Manicure pedicure
Exactly. Uko na rent.
Vigo makari
10,000 si maisha bro.
Utasave.
hizo.
Umemtumia mama kweli?
Utasave kweli? Utasave kweli?
Umemtumia mama?
Hutasave.
Amechukua zote.
Sasa mtaishi maisha kula mshahara mpaka hata date 10 haijafika mshahara ushaishi.
Umechukua zote.
Ushaisha, unasota tena, unatama kwenda kazini.
Unasota. Tena na kwa sasa mimi and I'm stepping up to be now the man of the house. Tena I think to avoid your conversation, just date your class. But a poor man deserves love as well.
She can't step up to be the provider. She can't, bro.
No. Depends on the situation. But yeah, exactly.
Guys.
Siwezi state.
We ndugu zangu, si mke huyu.
Kwa nini? Nimesemaje kwani?
I step up, guys.
Sasa in this case, Wanja, in this case labda mimi kazi imededi tayari, yani fresh, yani ghafla, yani tayari, yani HR amekuja kule ameniambia James Mangi Mweri Katana, kazi imeisha leo.
Listen. Go home.
Go home.
Go home.
Silipwi yani hapo tayari, yani silipwi yani, alafu wife si wewe si uko dili.
And you, my wife, you are good. Uko well off vizuri.
Thank you.
Can you be a provider?
Niko home sasa hapo mwezi wa kwanza fya, hakuna lolote, mwezi wa pili fya, hakuna lolote, mpaka miezi 6.
Eh, bro, utakatiwa maji wewe.
Umesema point nzuri.
Naoga bafu naja katiwa maji kwa sababu mimi ndo nalipa.
Umesema wife. Nime disagree because I was thinking we were talking about girlfriend, boyfriend things. You understand?
Okay.
Ndio maana nika disagree, but vile ulisema wife, at least that's something we can speak about.
Oh. Oh.
Wewe uko sure
We can
Because it's a
hautachoka wewe?
speak about.
union. It's a union. Yeah, of course.
We can speak about.
We can speak.
Ni kitu yenye inaweza ezekana maizi iwezekana.
Si kitu inafaa kuwa we can speak about it.
Wewe uko sure utanivumilia miezi 6 sina kazi wewe?
Wakuu tu tufanye hela, tafute hela.
Imagine, listen. Wacha nikwambie. Bottom line, look for money. Have money.
Tafute hela. Both sides.
Have money.
Tafute hela.
Kaka ji, tutafute hela.
Lakini sana sana the guy, have money.
Tafute hela. Kienda tafute hela.
The world is cruel to you guys. Sisi iko cruel kwetu, but you?
I know.
Maisha ni magumu.
But it's
So mi naombea tu all the men there out there who are working hard for their mothers, for their family.
a bit easier when you have like
Mi naombea tu, ukiomba, ukitafuta upate, upate, upate.
Exactly, man.
Alafu usijikoroge na madada.
Unajua wakati mwingi. Sa hapo sa
Mazee, acha nikwambie. Okay, mimi naweza sema kuna ile time nilikwambia bro kuhusu huwa nikiangalia hizi loyalty test, mimi naona wanaume mazee.
Na umesema sana kwa loyalty test. Yaani wewe katika kila episode lazima
Mazee wanaume wanafanya vitu bro.
loyalty test.
Bro, kila siku nikiingia lazima nipate jamaa amefanya kitu, yani ametenda vitu.
Amefanywa ama amefanya?
Amefanya alafu yani amefanywa kitu, ameachwa.
Amefanywa. Okay.
Lakini ile
anasimulia vile alikuwa anafanya kwa
sacrifice amepeana kwa demo akianza kusimulia. Unamfeel paka unamwambia
kunywa maji bro, kunywa maji, kunywa maji.
iza bro, iza bro, pata kikombe cha maji ukunywe maana umepitia.
Sasa another thing.
Nani, na wengine hata sikuoana. Date tu afu move in pamoja.
Exactly. Sasa acha sasa ni now that is the biggest mistake in your life you could ever make.
Then unaenda
Committing to somebody you are not legally attached to. Hiyo ni wrong. It's very wrong. Kama hamko legally brought together, either by marriage or anything else, it's wrong. Do not commit. It's wrong. Kwa sababu una commit ukikuwa na expectations. What if they're not met?
Okay. You are now coming to me. Thank you. So my point is sasa unaona hivyo kujicomment hivyo na hela nini, hata hizi feelings nazo hizi ndo pale detachment sasa inaingilia. Mshanielewa sasa point yangu.
No.
Jipenda sana kama
You just stay ready. You don't detach. You just stay ready.
detached kabisa.
No. If acha nikwambie, you know everything in the human body or in our lives is mental, and everything is mental. For you to love somebody, it has to come from here first. For you to like,
Kwa hivyo hebu ngojeni, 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 pause, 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 mnanipoteza. Kwa hivyo ina maana mimi sasa sifai kupenda ile kupenda, sifai kupenda mazima kabisa, yani nimezama, yani nimepotea, natafutwa, sifai kufanya hivyo.
unafaa, unafaa, and you deserve it.
Unapotea bro. No, afai.
You deserve na unafaa.
Afai wanja, siwezi kubaliana.
Listen to me, usisikize huyu.
Ufai, usizame bro, usizame bro. Bro to bro mazee. Usizame.
Nimezama, nimepotea.
Bro to bro usizame. Usipotee mazee. Mimi siwezi kuja kutoa uki.
Mtanitafuta bwana.
Nakwambia huyu siku atakuwa in love, nitamkumbusha hii episode wallahi.
Nitamkumbusha, nitamuonyesha, actually nitamuonyesha.
Wewe, wewe, wewe.
Niko already in love, niko in love nimewambia.
Na mbona uko sure manzi yako akisikia vile unasema detach, detach atasikia vizuri?
Ni kama the other episode alisema aitwa Fatuma. Kuna mtu alimuita Fatuma kule nje, alafu akasema mimi si Fatuma, nikamuonyesha hiyo episode.
Eh? Ukweli? Eh.
Akapa, niiteni Fatuma.
Oh, okay, Jimmy haikuwa necessary hiyo story.
Okay. Very necessary.
The
Pole.
It was very
other episode ilikuwa just
Aya
necessary.
chilling.
Fatu bwana.
So mi huwa na hate watu wakisema, "Harry, stop acting like you don't care."
Do you care? Do you care?
I'm not okay, acha nikwambie.
Do you care, Harry?
Acha nikwambie sasa bro, mtu usiniambie stop acting. I'm not acting.
You don't care.
You are just what you are.
I don't care. So acha nikuniambia na act. I'm not acting. That's the real me.
Aki, honestly, you're giving
I'm not an actor.
You're not an actor, you just don't care.
Yes. Yeah, I just don't care.
Yako ni ngumu.
toxic, man.
Yako ni ngumu kaka G.
You look you yani una give toxic energy. Toxic and I don't hate you.
Hapana. So you hate me now. I can't be your friend anymore.
You are my friend, my very good friend, but I think you need help.
Yeah. Okay, thank you. Thank you. I don't need any help.
Are you okay?
You need help.
So help nani anipe? Ya nini sasa?
Enda ukatafute therapist huko.
Lazima sasa uaccept kwanza unataka and then now we can work on it.
I accept one nataka.
Kama unataka hiyo help. Unajua kusolve shida, you have to accept it first.
Sasa mbona nipate help jameni na maisha yangu?
Sasa unaona. Yaani ako na shida tena sema mbona nipate help.
Nipate help.
It's bad.
It's bad.
But we'll work on it.
At least ukuwe na kachemba mahali ka moyo wako kwamba you care. Kuna vitu unafaa you need to care. Care about someone else's feelings. Unafaa
Alafu something else, you cannot pour from an empty cup. Like you can't give what you don't have, you understand? So you can't love if you don't love yourself. So if you don't love, you have the answer exactly.
Mimi sijipendi mimi. Mimi sijipendi.
You have the answer.
Hey.
You have the answer. And if you think you do, see ile level inafaa kuwa. That is the thing.
Ama labda alikuwa drained sana. Kuna labda kulikuwa na kipindi alikuwa so in love alafu ikakuwa drained sana.
That is the thing, exactly. I'm sure kuna watu wengi walikuwa in such a position hiyo ambao uko sahihi.
Don't talk about me sasa. Mbona podcast mnaifanya mimi wewe?
Na sahau wako na sahau lazima tukuongeleshe kidogo.
Si niyo point ambayo umetoa saa hizi.
So twendeni basi, twendeni kama ni.
Lakini sasa they're in a better place.
Twenda wapi?
Twendeni.
Ngoja kidogo.
So there is hope.
Twendeni tushamaliza.
There is hope.
Hakuna hope. Me, I do love myself.
There is hope.
I do really love myself.
Sasa imagine kutoa toxicity itakuwa tu overflowing love.
Nakwambia.
I'm telling you.
Yeah, no me.
Yaani mpaka mtu akikuwa nawe ana feel tu there is good energy hapa mahali. I'm telling you for free.
Huh?
Yeah.
Nisije kuelewa. Rudi nyuma.
Nakwambia, if you love yourself fully, people who are around you will feel the love outpouring from your cup.
So bro, don't feel the love. Bro, I love you, bro.
Ndio maana amekuwa na maswali mengi kukuhusu leo.
Bro, don't you feel the love, bro?
Si man to man love, like bro to bro.
Wewe bwana wale mnakatiana wewe.
Hapana. Si bro to bro love.
Bro, bro, I love you.
Hii wewe we mambo gani hayo?
You know I love you now.
Ati you know? Jimmy amejaribu kulenga lakini sana anambia tu bro.
Tukiwa pale Mzimbomu, don't you feel the love? Luca yuko wapi Luca? Luca sasa atakuja ataambia.
Wewe hapana bwana, sawa sawa sawa, lakini hata siwezi sema yani.
But me we bwana.
Usinionyeshe bwana, usiniambie hapa kwa uso eti nakupenda bro. Ni nini? Kwa hivyo mimi niamke tu nikaambia Punjabi pale, Peter
Lakini nafaa we love bromance.
Bro, check, naweza kuambia me I love you brother.
nakupenda. Hapana bwana, hapana, tuishi hivyo bwana.
Bromance is so nice by the way. If we're in the right way.
Ikikuwa in the right way.
Bromance is a nice thing. Yeah.
Ikikuwa in the right.
In the right way. Hii ni right.
We
In the right way kabisa.
It's right, lakini vile
we. Usilete huku kwetu bwana.
Okay. As we go, as we go, as we go.
Jinsia nyingine bwana.
As we go, jamani.
Yes.
Kuna watu walisema kuwa wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. So yule ambaye alimdharau anangoja msalimia kwa heshima. Mtu ananunua Audi bwana.
I sensed a banger. Alimsalimia kwa Audi sasa.
Rudia, rudia, rudia.
So heshima itakuwaje?
Rudia, rudia.
Si unangoja kusalimia kwa heshima bro.
Juzi alikusalimia akitembea na kusalimia kwa gari.
Hapana, ananunua Audi.
Kama unaongoja kusalimia na unanunua Audi.
Heshima wananunua Audi. Sasa tuulizane. Utaendelea kungoja salimia kwa heshima ama utajikaza na wewe?
Ndio ama acha nijikaze tu.
Acha tujikaze tu, tusijisupport na misemo.
Achani na status.
Tusijisupport misemo.
Hii misemo tuache kujisupport na misemo.
Watu wanasalimia kwa heshima. The world is cruel.
Tuache tu jamani.
Unajua heshima siku hizi hakuna.
The world is cruel.
Unangoja mtu akusalimie kwa heshima,
The world is cruel.
The world is so cruel nakwambia.
ananunua Audi. We, sasa unangoja mtu sijui karma impate. Jamaa patikana karma, anaendelea kwenye maisha. So ona, tuendelee ku work hard. Tusiombe watu.
That is the thing.
That's the theme alikuwa to keep working.
Keep working. Time yako ikikuja, imekuja.
Kikuja imekuja. Usiwe ati wakati wote unasema yule alinidharau yule ataona yule. Sijui nini, hatuna work hard kuonyesha.
Kwanza the more you grudge towards somebody, the more you delay your blessing.
Yeah, kabisa.
So just uko too grateful towards people.
Yeah, that's point. So to work hard.
Well, yeah, congratulate them.
Umesikia Kaji?
Sisi tukienda bwana, mimi nitakusema hivi, nitakwambia tu dada zangu. Kuna wenzako huku dada zangu, wenzako huku wako tight yani wanapiga yani huku kwa ile fitu ya music. Wenzako kama wewe wanja wanapiga muziki tight, utapata msichana anapiga bass, mwingine anapiga keyboard fresh.
Napenda sana wasichana kama hao.
Alafu kuna unapiga umbea.
What?
Tafuta kitu ya kupiga bwana. Si umbea.
Tafuta kitu ya kupiga.
Na vile nilikuwa na support hao wasichana.
So check.
Wenzako wanjaa wanatafuta waume waolewe, wao tafuta dera uende bangoni.
What? Uzuri mimi sivai dera. Na siendi bango.
So nikileta unaona point yako ya kusalimia ni kama ile yako. Unangirani baby, kuna njonjonjo asikire kirasi.
Ni juu sikira kirezi.
Haya, umemwona ngirani ako na TX.
Akona TX.
Nani who is feeling crazy now?
Who's feeling the kirezi?
Is you?
Is you now?
Uzimona ko sawa, uzimona ko ngirani.
Za
Lakini
Lakini
njonjonjo, lakini sasa Kirazi ndio ako na Subaru.
kiatu
Ako na Lexus fulani hapo.
Kirazi haikipo tena.
Hakipo, Kirazi kinarudi kwako.
So tukienda
Nakwambia, naona kama hizi misemo za siku hizi kwanza status ziko tu just to motivate sisi local men. Local mwananchi who feel hard, seen and everything.
Kabisa, local For this, kama sisi watu wa matajiri hatu motivate na hizo vitu.
Lakini ground
Matajiri
Vitu hivyo vilipita na wakati kama sisi wenye hela zetu.
Lakini life is just about reality. Just face reality vile iko. Usishinde kusema sijui oh heshima.
Yeah, kabisa.
Final remarks wanja tukienda.
Oh. Final remarks. Thank you for having me, guys. Hata sijui niseme nini final remarks. Lakini it's been a nice conversation. I have had fun. I think I've spoken, nime overshare. Lakini it's good.
Your hair has grown.
Really? Ooh.
Yeah, no, that's fine.
Hey, unaona guys who pay attention to details.
Ni kama vile tu saizi yani after tukitoka hapa offset lazima tuongelee kuhusu kucha zako tujue.
Exactly, you know. Can you please take notes?
Yeah.
Please?
Sure.
For me? Okay.
Really? Okay. Oh.
Oh.
Okay.
Okay, guys.
Bro, niko romantic mimi nikipenda.
One more thing. I mean, hii inafaa kuweka so very clear kwa kila mmoja. Kaka G ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Akija on set ako sober. Tunaelewana? Akija on set Harry ako sober.
Oh. People have been complaining?
The people have been complaining, wanasema kwamba Harry
Kwa sababu anaongea sana ama kwa sababu
Si unajua tayari vile yako.
Okay, tukimaliza we have this offer TP Production.
Hiyo tumemaliza. Hiyo ni tumaliza ngapi?
Watu wa Valentine. Hiyo tutamaliza.
Ya tano hiyo.
Wajue kabisa na wasiniite Fatuma tena. Okay. Valentine is coming.
Fatbalala.
Valentine is coming, guys. So if you have your beautiful wife or you are a handsome man there out there.
Yes, Fatu.
Wewe, usiseme hivyo wewe.
Kwa nini?
Unajua there's levels to this thing. Unajua ukisema beautiful wife, wale ambao wako a bit they'll feel
Okay.
Wait, always no.
Just say your girl. Listen to me.
Wait.
Unajua kuna mtu ashaambiwa yeye si beautiful.
No.
Ngoja nikwambie, lakini
Kila mtu ni beautiful,
No.
ngoja, kila mtu ni
Wanja.
Ni
Kila mtu ni
beautiful kulingana na
ukweli.
beautiful.
bwanake anavyomuona.
Exactly, lakini sasa kuna mwingine ako na trauma kama ya unaona kulingana. Unajua kuna ile hailingani. Ile ambayo hailingani.
We, Wanja, don't speak like that.
Ngoja nikwambie,
Unaona, ngoja nikwambie Wanja.
Nakwambia ukweli.
ona Anja, wewe hujamuelewa huyu.
Wanja, everyone is beautiful.
Huyu akisema come with a beautiful wife, ina maana ameambia yule jamaa abebe mke wake mrembo aje naye.
Mke wake mzuri. Yeye anajua mke wake ni mrembo, hawezi si mrembo.
Anajua mke wake ni mrembo, sawa. Wewe kwa mfano kaka Jana anaona mke wake ni mrembo, mimi labda simuoni hivyo, ni sawa.
Wacha nikwambie. Kila mtu anaona, ona yule Jimmy anaona demu wake ni mrembo.
Si disagree.
Mimi naweza mwambia si mrembo. Kwa kivyangu mimi.
Si mrembo, anamuona, lakini
Okay.
Yako na manzi yangu si mrembo.
utilize in the eyes of the beholder.
Kila mtu kuna kila kitu anapenda. So
Lover boys. All of a sudden it's over kwa lover boy.
yeah.
Nah.
Yeah, okay, so.
Love is blind.
Anyways, now nimesema hivyo kwa sababu maybe there's somebody pia akona trauma kama ya sababu maybe aliambiwa you're not beautiful as you think nini nini nini. So sasa
Mi sina trauma, Wanja.
Sasa anakuja na nani?
I'm not.
Mwenye alimwambia ama?
kuna mtu mwingine probably, lakini sana feel maybe I'm not worth there.
Oh no, you are worth it.
Whatever. You're worth it,
Young
Hapana.
girl.
girl, you are worth it.
And you deserve
Affirmations, ona.
You deserve it.
it and you're beautiful.
So,
Kila asubuhi mwanaume unafaa uamke uafahamu bibi yako kwamba basi wewe mrembo, wewe bibi yangu wewe ni mrembo.
Wewe ni kama unasoma vitabu.
Bibi yangu wewe basi hata
huyu kijana
Huyu anakaa unakaa msomo, unasoma?
kavimo kabisa.
nasoma, huwa tunasoma, si Biblia peke yake, tunasoma novels.
Nasoma kidogo. Tunasoma mimi, si Biblia peke yake.
Tu.
Asubuhi ikifika ile, yani mkumbushe
Tu ziko hapa kwa uzuri, nilipata group kabisa inazibwaga tu.
wanaita reassurance.
Inazibwaga.
Yeah, you are and you are firm.
Just reassure her.
We need affirmations by the every morning ukiamka.
Reassure her kwamba
So mmeniacha niachane na advertisement yangu jamani. Mmenikatisha advertisement yangu.
ndio tuko tuijenga tu kidogo.
Ilikuwa tu we are settling some small disputes.
Okay, so couples out there.
Naendelea. Reassurance. Pata mtu anataka reassurance kaka G.
Mndakala jameni. Couples out there, this is TP Production. It has an offer for you.
Yes.
So you can come and have some beautiful photos for your Valentines.
Yes. Yes.
This is an offer for the couples. Kama uko single, unajua kama uko single, enjoy tafadhali.
Okay.
So this it is for the one who are in love.
Just breathe. Don't even enjoy.
So in love. So kuja offer just 3,000.
Location?
Location iko free, una free location, TP Production ina gharamikia hiyo,
Nasimamia.
Hey!
maua yapo.
Hey! Hey, production
Ni
Why?
inakaa iko rich.
production iko. Yeah.
Hey!
Kinywaji utapata.
Kinywaji utapata bwana.
Hey!
So usijali.
Yeah, for real.
So wewe mtu akianza nini, atembee tu kwa page ya TP ataona sample ya pictures hapo nini vile zimeenda. Enjoy. Hii ni offer hii.
Valentine isipite bila picha nzuri.
Kwani hamna watu wa kuhaya wa kupiga picha? Kama mtu maybe hana mtu na anataka mtu wa kuhaya, no that.
You can hire me if you don't have a boyfriend.
You can hire Harry.
Na si nisha kubook.
You can hire. Ushani book. Let's do this now. Let's do this. Yeah, let's do this. TP Production, we are coming for you. Thank you. Yeah, we are coming for you.
Bye.
We are doing this, right?
Let's do this now.
Of course, but of course.
Yeah. So this is an offer,
Yeah.
Eti yeah.
guys. Let's do this.
Make sure you catch it before it ends.
Eti yeah.
So if you see those pictures, Wanja and I, please revisit this video uone kuwa ni picha tu tulisema
Yes.
Jamani, ndoa tunao hatuna?
tutapiga.
Una explain sana.
Usije ukaanza. Thank you guys for watching.
Ndoa tunayo hatuna?
Tegemeeni picha jamani. TP Production got you. Yeah, got you.
But of course, yeah, we got you. They got you.
Yeah.
Okay.
For more information, wewe tutafute tu TP Production kila pahali.
Twendeni bwana, twendeni bwana. Twendeni. Antafuta.
Bye.